Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesema katika kukabiliana na changamoto ya utoaji elimu kwa mpiga kura hususan wale waliopo maeneo ya vijijini na pembezoni, inaangalia uwezekano wa kuishauri serikali pamoja na mashirika ya kimataifa kwa pamoja kuweka utaratibu wa kutenga fedha za kutosha kwa ajili ya kufadhili asasi za kiraia ili ziweze kutoa elimu hiyo kwa wananchi wengi zaidi, hasa katika mahusiano hayo. Jamila Omari anaarifu zaidi.
Akitolea mfano katika mkutano wa tathmini ya kati ya Tume ya Uchaguzi na asasi za kiraia uliofanyika jijini Arusha kuhusu elimu kwa mpiga kura wakati wa uchaguzi mkuu uliofanyika mwaka 2015, Profesa Amon Chaliga anasema katika baadhi ya maeneo wapiga kura walifanya makosa yanayoonyesha kutokuwa na elimu ya mpiga kura, ikiwemo kuweka alama pasipo stahiki.
Lakini asasi za kiraia ziko kule wananchi wenyewe wanakoishi. Kwa hiyo wao wana nafasi na uwezo wa kufika kwenye maeneo yale ambayo tume haiwezi kayafikia. Ndio maana tunasema mchango wao ni mkubwa na wanastahili kuwezeshwa zaidi.
Unamtolea elimu mtu anaelewa, lakini bado hajitokezi, kama alivyosema kamishna wa tume kwamba hakuna sheria inamlazimisha aliyejiandikisha kwenda kupiga kura. Ni upigaji kura ni ya hiari. Sasa uangalie kama walijitokeza watu 268,000 wakati wa uchaguzi mkuu, halafu watu 98 waje kujitokeza wakati wa uchaguzi wa ubunge, lazima kuna somo la kujifunza.
Kwa upande wao, baadhi ya washiriki wa mkutano huo akiwemo Bi Zuhura Msonge anasema zipo changamoto nyingi ukiachilia zile za elimu ya mpiga kura, na kwa maana hiyo ni muhimu Tume ya Uchaguzi ikapanua wigo wa kuzitazama changamoto hizo, kwani nazo zimekuwa kikwazo kikubwa katika kufikia malengo ya upigaji kura.
Kwa mfano Pangani majengo yake kidogo sio mazuri. Kwa hiyo watu wenye ulemavu ambao wanatumia vitimwendo, wanatumia magongo, ilikuwa ni changamoto kubwa sana kuweza kuingia mle ndani.
Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 ni majimbo 264 na kata 3946 ndizo zilitarajiwa kupiga kura, ambapo ni majimbo 264 ndiyo yalifanya uchaguzi wa wabunge na kata 3913 ndizo zilishiriki katika uchaguzi wa madiwani, na majimbo na kata zilizobaki hazikuweza kufanya uchaguzi kutokana na sababu mbalimbali. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.